Excellency, are you ready for a new world order?
Habarini watu wa Mungu, nipende tena kuwakaribisha katika mfululizo wa masomo yetu kwenye channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers. Leo pia kwa neema za Mungu tutakwenda kujifunza somo ambalo litatusogeza tena karibu na msalaba wa Mwokozi. Nikusihi mpendwa kabisa uandae moyo wako kwa ajili ya kujifunza mambo haya ambayo yanadhihirisha ya kwamba tumefika mwisho wakati, tumekaribia kufunga historia ya ulimwengu. Gazeti la Review Herald 1902, kalamu ya nabii inasema hivi: pambano kuu la kutisha liko mbele yetu, tunaikaribia vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kile kilichozuiwa kitaachiliwa. Hii vita ya Mungu Mwenyezi, wapendwa, ni vita ya Harmagedoni ambayo itapambanwa kabla hatujafunga historia ya ulimwengu huu. Malaika yule wa rehema anakunja mabawa yake akijitayarisha kushuka chini ya kiti cha enzi na kuiacha dunia kutawaliwa na shetani. Wakuu na mamlaka za ulimwengu huu wameasi vibaya sana dhidi ya Mungu wa mbinguni. Kumbe kwa nini malaika wa rehema yuko tayari kukunja mbawa na kutoka kwenye kiti cha rehema ili kusudi mlango uweze kufungwa? Ni kwa sababu wakuu wa ulimwengu huu wameasi sana dhidi ya Mungu wa mbinguni. Anasema wamejazwa na chuki dhidi ya wale wanaomtumikia, na upesi upesi sana itapiganwa vita ile kuu ya mwisho kati ya wema na uovu. Ulimwengu mzima utakuwa ndio uwanja wa mapambano, yaani mandhari ya pambano la mwisho na ushindi wa mwisho, hapa ambapo kwa muda mrefu sana shetani amewaongoza wanadamu kupigana na Mungu. Maasi hayo yatakomeshwa milele. Wapendwa, tumekaribia kufika katika vita vya Harmagedon. Ulimwengu wetu huu unajiandaa kwa ajili ya pambano la mwisho, na wale ambao hawachagui nafasi kumtumikia Mungu kwa kweli, siku hizi za mwisho watajitenga na kwa upande wa shetani. Mungu anahitaji ibada iliyo kamilifu. Mungu anahitaji tumtii na kuziheshimu amri zake 10, ikiwepo na amri ya Sabato. Amri ya 4 inayosema kwamba ikumbuke siku ya saba na kuitakasa. Lakini walimwengu leo hii wameikataa hii amri ya 4 na wanasema kwamba hii amri ilikwisha msalabani. Hivyo shetani anaongoza kwa pambano kuu la mwisho. Wale ambao watapona tu, wapendwa, ni wale ambao watarudi tena katika mapito ya zamani, watazame ya kwamba hii amri haikuwa ya Wayahudi peke yao, lakini ilikuwa ya ulimwengu mzima. Somo la leo linasema, wapendwa, je, uko tayari kwa ajili ya New World Order? Hilo ndilo somo ambalo leo kwa neema za Mungu tutatembea nalo. Na kabla ya kuanza, wapendwa, kujifunza somo hili, tuweze kupata tafakari fupi ya maombi ili kusudi tuweze kuandaliwa kwa ajili ya somo hili. Karibu sana mpendwa kwa ajili ya kipindi hiki kifupi cha maombi. Rafiki yetu na baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, Mungu aketie katikati ya kerubi na mathalafi, tuna kila sababu ya kushukuru na kutukuza kwa wema wako na fadhili zako. Ni siku nyingine tena umetupatia wasaa mzuri wa kujifunza. Hivyo Baba mbinguni, tunamhitaji Roho wako Mtakatifu akatuongoze mwanzo wa somo hili hadi mwisho wa somo hili, kupitia Kristo Yesu, amen. Wapendwa, Bible Commentary Volume 700 ukurasa wa 982 na 983, kalamu ya nabii inasema hivi: mamlaka mbili kuu zinazopingana zinafunuliwa katika pambano kuu la mwisho. Mamlaka kuu mbili, wapendwa, zinazopingana. Mamlaka moja ni ya Mikaeli pamoja na watu wake, mamlaka nyingine ya Shetani pamoja na mamlaka wake. Upande mmoja anasimama muumbaji wa mbingu na nchi, wote walio upande wake wana muhuri wake, ni watiifu kwa amri zake 10. Mpendwa, kwa walio upande wa Mikaeli walio upande wa muumbaji ulimwengu wana muhuri wake, wametulia, tabia zao zimefundishwa kutii mapenzi ya Mungu, tabia zao zimefundishwa kushika amri za Mungu. Lakini upande mwingine anasimama yule mkuu wa giza pamoja na wale waliochagua ukafiri na maasi. Kumbe wapendwa, mamlaka kuu mbili zinafunuliwa katika pambano kuu la mwisho, na mamlaka hizo wapendwa ndizo zitakazotupeleka mpaka kwenye vita na pambano la Harmagedon. Wapendwa, usalama wetu pekee ni kwa chini ya miguu ya Kristo peke yake. Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 6 mpaka wa 9 inaeleza kuhusu habari ya matetesi ya vita, inaeleza kuhusu habari ya vita kutokea katika wakati wa mwisho. Anasema hizi zitakuwa ni dalili za marejeo yake Kristo mara ya pili. Twende kitabu cha Mathayo wapendwa. Tuone wapendwa, kitabu cha Mathayo sura 24 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 9. Kalamu ya uvuvio inasema kama ifuatavyo: Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa nini? Sababu kutapigana vita Armageddon ambayo ndio itahitimisha habari ya mwisho inayozungumzwa hapa. Kwa hiyo hizi habari za matetesi ya vita na vita, wapendwa, ni dalili za Armageddon ambayo siku za mwisho itapiganwa. Anasema kwamba mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo wapendwa, huu ni mwanzo wa utungu, mwanzo wa taabu, mwanzo wa shida. Anasema kwamba mstari ule wa 9, kwa hiyo baada ya hizi changamoto, kwa baada ya haya matetesi ya vita wapendwa, ambayo leo hii tunayashuhudia, tunashuhudia vita kati ya Ukraine na Russia zikiwa zimepamba moto. Mungu anasema kwamba huu ndio mwanzo wa utungu. Kwa nini? Kwa sababu wapendwa, baada tu ya hapo kitakachofuata ni kipi? Kitakachofuatwa itakuwa ni kusalitiwa kwa watu wa Mungu. Wapi? Ambao wamekubali kuzishika amri za Mungu. Kwa hiyo wapendwa, tujiandae, tujiandae, kwa sababu muda uliopo wapendwa ni mchache sana wa maandalizi. Hiyo baada ya hizi tetesi na matetesi ya vita, kitakachofuata wapendwa itakuwa ni kusalitiwa kwa watu wa Mungu wapya wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, ikiwepo na amri ya 4, amri ya Sabato, amri ya kuikumbuka siku ya saba na kuitakasa. Anasema kwamba ule mstari wa 9, wakati huo, kumbe baada ya matetesi ya vita, anasema kwamba wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kumbe baada ya haya matetesi ya vita na vita, kitakachofuata itakuwa ni kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina lake Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wote unakwenda kwa upande mmoja na wote wanakwenda kuwa kinyume na sheria za Mungu, hasa ikiwepo ile amri ya siku ya saba, amri ya 4. Ulimwengu wetu wapendwa, huu unaandaliwa kwa ajili ya New World Order, unaandaliwa kwa ajili ya dini moja ya kiulimwengu. Ulimwengu wetu huu wapendwa, unaandaliwa kwa ajili ya uchumi mmoja, new currency. Kwa hiyo wapendwa, hawawezi wakaleta New World Order pasipo kudistract order ya mwanzo. Hivyo wanahitaji waingize watu kwenye vita, wanahitaji waingize watu kwenye mkanganyiko wa uchumi, kwenye pandemic, ili kusudi wapendwa, watu waweze kuandaliwa kwa ajili ya Jio Kristo. Na hivyo wapendwa, kutakuwa na makundi mawili tu. Kundi la kwanza, wale ambao wamekubali kujifunza kwa Mikaeli. Kundi la pili, wale ambao wamekubali kuungana shetani katika maasi. Usalama wako na wangu mpendwa katika saa hizi za rehema ni kumlilia Mungu ili kusudi tuwepo upande wake. Huo ndiyo usalama wetu. Na baada ya hivi vita wapendwa, kitakachotokea ni nini? Kitabu cha Yeremia mstari wa 51 wapendwa, inazungumza wazi ya kwamba Babeli yule mkuu ambaye ndio mama makahaba wapendwa, ataanguka. Babeli mkuu wapendwa ataanguka. 51 mstari wa 40 na 44 mpaka 48, maandiko yanasema kama ifuatavyo: nami nitafanya hukumu juu ya Bel katika Babeli, nami nitavitoa katika vinywa vyake alivyovimeza, wala mataifa hawatamwendea tena Na ukuta wa Babeli utaanguka, mataifa hawatamwendea tena. Babeli huyu mkuu ni nani? Roman Catholic. Babeli mkuu ambaye amewanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hiyo anasema kwamba mataifa hawatamwendea tena. Hatimaye mwishoni Mungu ataweka hukumu na wote walio upande wa Babeli wataanguka pamoja na Babeli. Anasema kwamba enyi watu wangu, tokeni katikati yake. Hiyo watu wote wanaitwa muunganiko wa dini ya makanisa Jumapili, wote wanaitwa warejee kwenye sabato ya siku ya saba. Anasema kwamba mstari wa 44, enyi watu wangu, tokeni kati yake, mkajiokoe nafsi na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu, wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja. Sema habari itakuja mwaka mmoja, na baadaye mwaka wa pili habari itakuja na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Basi angalia, siku zinakuja, anasema, ambazo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli. Anasema atafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli, juu ya machukizo yote yaliyo Babeli. Anasemaje? Anasemaje? Atafanya vita juu ya sanamu za Babeli, na nchi yake yote itatahayarika, na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake. 40 anasema kwamba ndipo mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo vitaimba kwa furaha juu ya Babeli, kwa maana watu waangamizao watamjilia kutoka kaskazini, asema Bwana. 49, kama vile Babeli alivyowaangusha watu wa Israeli waliouawa, ndivyo watakavyoanguka katika Babeli watu wa nchi yake yote nzima waliouawa. Hivyo wapendwa, Mungu anazungumza wazi ya kwamba Babeli ataanguka. Babeli ataanguka, mama wa chukizo, mama wa makahaba, mama wa makanisa, ambaye makanisa yote ya Jumapili lakini kwamba huyo ndio mama yao, Roman Catholic, Babel. Kwenye vita ya Harmagedon, wapendwa, Babel anakwenda kuanguka. Kitabu cha Ufunuo kinatoa onyo. Huu ni ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa kwanza unatoa onyo na unawaita watu wote wamsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo 14 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10, Mungu anatoa onyo kwa ulimwengu kabla ya maangamizi ya Babeli. 14 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10 inasema hivi: Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Babeli anakwenda kukumbwa na anguko kubwa sana, japo amewatesa watu wote kwa sababu ya mvinyo wa uasherati wake, japo ameua watoto wa Mungu, japo ametesa kanisa la Mungu, naye anakwenda kulipwa, sababu anayehukumu ni mkuu kuliko Babeli. Sema akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Hivyo kumbe huu mji mkubwa ambao ni nchi ndani ya nchi, wapendwa, siku sio nyingi unakwenda kuanguka. Mstari wa 9 anasema kwamba na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa na moto wa kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Wapendwa, kinachofuata ni maangamizi ya Babeli. Wote ambao wapendwa katika umoja wa dini unaokuja watakaokubali kuwa chini ya kivuli cha umoja wa dini, ecumenism, ecumenical movement, wote ambao wapendwa wako kwenye vuguvugu hili la umoja wa dini, vuguvugu la New World Order, wapendwa, wote wanakwenda kuswagwa Babeli, wanakwenda kupata maangamizo Babeli aliyowapata. Mnyama anayezungumzwa hapa upapa, wapendwa, chapa yake wapendwa, tunaifahamu kwamba ni siku ya kwanza juma, ambaye anasema ndiyo mamlaka yake. Hivyo wapendwa, Wote ambao watakuwa upande wa Babeli watashuhudia maangamizo makubwa. Usalama wangu na wako mpendwa ni kuwa chini ya msalaba wa Mwokozi. Pambano Kuu, kurasa wa 614, Ellen White anasema hivi: wakati huo shetani atawatumbukiza wakazi wa dunia hii katika taabu moja kubwa ya mwisho. Shetani anatamani kuwatumbukiza wakazi wote wa dunia katika vita kubwa ya mwisho. Anasema kwamba malaika wa Mungu watakapoachia kuzuia pepo kali za hasira kali ya wanadamu, kila aina ya migongano itaachiliwa. Ulimwengu wote utaingia katika maangamizi ya kutisha kuliko yale yaliyopata mji wa Yerusalemu ya zamani. Hivyo wapendwa, Yerusalemu ya zamani ni mfano wa maangamizi ambayo ulimwengu wetu unakwenda kuyapitia. Israeli ya zamani walimkataa Kristo. Dunia leo imekataa sheria ya Mungu. Dhambi ya Israeli ya zamani ilikuwa ni kumkataa Kristo, hafu akazikubali sheria. Wakamkataa mtoaji wa sheria, wakakubali sheria. Lakini leo hii wamemkubali mtoaji wa sheria, lakini wamekataa sheria zake. Wamekataa sabato yake. Wamekataa kutembea katika uongozi wake. Anasema kwamba naye atawatapika. Mpendwa, huu ndio wakati wa kumtafuta huyu Kristo. Huu ndio wakati wa kushika sheria zake zote. Huu ndio wakati wa kukaa chini ya mwamvuli wa Mikaeli kabla haujaja wakati wa taabu. Wapendwa, kinachotafutwa ni kipi? Kinachotafutwa ni New World Order. Hizi vuguvugu za vita tunazoziona leo hii, kila kona kuna mapambano yanaendelea, na tumeshuhudia hapa karibuni vita vya Ukraine pamoja na Russia, na sasa vinapamba moto. Kinachotafutwa ni kipi? Kinachotafutwa wapendwa ni New World Order, mpango mpya wa dunia ambao unakwenda kuzingiza serikali za dunia katika umoja wa dini, zinakwenda kuzingiza serikali za dunia katika umoja wa fedha, zinakwenda kuzingiza serikali za dunia katika umoja ambao wapendwa utakuwa kinyume na sheria za Mungu. Na hawa watu wanafanya kitu kinaitwa order out of chaos. Hawawezi wakaleta order pasipo kuleta machafuko. Hivyo huu ni mpango wa mkakati ya kwamba ulimwengu uingize katika taabu ili kusudi waweze kuleta order yao. Je, uko tayari kwa ajili ya New World Order? Putin anasema kwamba baada ya kushinda kwa Trump kwamba New World Order inatengenezwa. Wanapata wapi ujasiri wa kuzungumza maneno haya? Ni kwa sababu mpendwa, wamepanga ratiba zao, kitoke hiki kiende hiki, lakini anayeshikilia ulimwengu huu ni Mungu wa mbinguni. Ikitokea Mungu wa mbinguni ameruhusu, wapendwa, tupo karibu na vita ya Armageddon. Msikie Putin akisema kwamba baada ya kushinda kwa Trump, anasema kwamba inatengenezwa New World Order. New World Order iko hapa baada ya ushindi wa Donald Trump.
We're going to turn now to the reaction around the world to Donald Trump's victory. Vladimir Putin is among the global leaders congratulating the president-elect as speculation grows about how Trump will handle issues like Ukraine. Chief Foreign Correspondent Ian Pannell is tracking the latest from London. Good morning, Ian.
Yeah, good morning, George. You could almost be forgiven for thinking Donald Trump was already in office, judging by the amount of international attention he's getting. He's spoken to around 70 world leaders, but conspicuously missing from that list is Vladimir Putin. The Russian leader giving a major speech overnight, sounding upbeat in the wake of Trump's victory. The Russian president claiming a new world order is now taking shape. Putin congratulating Trump, though, saying he's ready to meet the president-elect, also praising his response to that attempted assassination, saying he was courageous and a real man. Trump, of course, has committed to ending the Ukraine war, the haggling already begun, but Zelensky saying it's unacceptable.
Ndicho wapendwa kinachotengenezwa. 2025 utakuwa ni mwaka wa mabadiliko makubwa sana. Ni mwaka ambao kwa kweli shetani anapanga autumie. Kuanzia hapo wapendwa, na kuendelea, tutashuhudia mambo makubwa ambayo hata akili zetu hazijawahi kuyawaza, masikio yetu hayajawahi kuyasikia. Usalama wangu na wako ni kuwa karibu na msalaba wa Mwokozi. Lakini pia hata George Bush aliwahi kuzungumza kwamba ulimwengu wetu huu unahitaji New World Order. W. Bush, unahitaji New World Order, unahitaji mpango mpya.
Unahitaji currency moja, unahitaji dini moja, unahitaji uniformity katika ulimwengu huu. Ulimwengu wapendwa, unahitaji New World Order. Je, uko tayari kwa ajili ya New World Order? Sikiliza mpendwa Bush anachokizungumza.
What is at stake is more than one small country. It is a big idea, a new world order, where diverse nations are drawn together in common cause to achieve the universal aspirations of mankind: peace and security, freedom, and the rule of law.
Wapendwa, haya ndiyo ambayo shetani pamoja na malaika zake wanayafanya, wanaiandaa kwa ajili ya wakati ule wa mwisho. Salama wangu na wako ni kuwa karibu na msalaba wa Mwokozi, wala hakuna kingine ambacho kitaweza kutuokoa. Swali, kwa nini bado miezi miwili tu alafu Biden ameruhusu mabomu ambayo aliwapatia Ukraine na bado aliwazuia wasiatumie kwa mipaka ya Russia? Kwa nini bado miezi miwili alafu anaruhusu? Je, ni kwa sababu hampendi Donald Trump? Je, anatamani aingize Marekani kwenye shida kabla Trump kuingia? No, ni kwa sababu unahitaji kuingia kwenye New World Order. Biden, Trump, wote hao ni majesuit. Wote hao mpango ni moja, wote hao baba yao ni mmoja, Lucifer, shetani chini ya Pope. Huyo wanaiandaa dunia kwa ajili ya New World Order. Je, uko tayari kwa ajili ya New World Order? Siku mbili zilizopita tumeshuhudia Marekani ikiruhusu mabomu hayo kutumika. Hebu tazama wapendwa, kinachotafutwa ni nini? New World Order.
Now, this is video from a previous situation, not the one that we are about to discuss here, but we did just learn from the Associated Press that Ukraine fired 6 U.S.-made missiles here at Russia's Bryansk region. Russia's defense ministry just releasing that information days after U.S. President Biden eased those restrictions on Ukrainian use of American-made weapons in the war that is now marking its 1,000th day. Ukraine claimed it hit a military weapons depot there in the middle of the night.
Na bado baada ya Russia kuwa imekumbwa na huu ili shambulizi, bado na Russia amejibu kwa kutuma bomu lenye masafa marefu ambalo linaweza kutransfer continent moja mpaka continent nyingine, yani intercontinental ballistic bomb, ambalo wapendwa, ni kwamba hii ni dalili ya kwamba ulimwengu wetu huu unahitaji new world order, na hayo wanafanya makusudi. Kumbuka kutumia neno order out of chaos. Kwa hiyo wanahitaji watu waletee changamoto kusudi waweze kuleta mpango mpya dunia. Mpango huu mpya dunia, wapendwa, utakuwa kinyume na sheria za Jehova. Mpango ambao wapendwa unakwenda kuingiza dunia katika kuikanyaga sheria ya Jehova, hasa siku ya saba ya juma, amri ya nne ya Sabato, ya kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Lakini baada ya hapo tulishuhudia alivyokijibu Putin kwa Ukraine, na tayari nchi nyingi zinasema zinajiandaa kwa ajili ya World War 3, vita vya tatu vya dunia, vita vya nyuklia. Wapendwa, hivi vita vinaandaliwa ni vita vya Armageddon. Vita ambavyo wapendwa vinaandaliwa vitakuwa ni pambano kati ya watu wa Mungu na kati ya watu wa shetani. Ndio maana hili ni vuguvugu. Mathayo anasema kwamba huo ni mwanzo wa nini? Huo ni mwanzo tu, sababu wapendwa, kinachokuja mbele ni watu wa Mungu kusalitiwa, na wale ambao wote watakwenda kinyume na New World Order, wapendwa, wanakwenda kuuawa, wanakwenda kushutumiwa, wanakwenda kuchukiwa kwa sababu ya jina la Yesu. Nini maana jina la Yesu? Jina la Yesu, tabia ya Kristo, ambayo tabia hiyo ipo kwenye amri kumi za Mungu, kwa sababu watunzaji wa Sabato watakapokataa New World Order, wapendwa, wanakwenda kuchukiwa na ulimwengu kwa sababu ya jina lake Kristo. Lakini wale wote ambao Hawana muhuri wa Mungu, wapendwa, watashindwa kusimama, sababu muhuri wa Mungu ndio jina la Mungu, ndio tabia ya Mungu. Hiyo ndio nakala, ile hali ya kutulia kwenye ukweli wakati huo ukizishika sheria za Mungu. Hicho ndicho ambacho wapendwa kitakuwa usalama wetu. Lakini kama hatushiki sheria za Mungu wakati huo usalama, tunakwenda kukumbana na shida kubwa. New World Order iko hapa wapendwa. New World Order wapendwa inaandaliwa. Je, nani yuko tayari kwa ajili ya New World Order? Lakini nani aliye nyuma ya mpango huu mkubwa wa New World Order? Bila shaka aliye nyuma ya mpango huu wa New World Order tunamfahamu ni Papa wa Vatican. Huyo ndio kiongozi wa dunia, na huyu wapendwa alishatoa suluhisho la changamoto hizi. Laudato Si, ukurasa wa 6, anasema kwamba sheria Jumapili ndiyo itakuwa suluhisho ya changamoto zote hizo. Sheria Jumapili ambayo ni siku moja ya kuabudu kwa dunia, umoja wa dini, ndani ya Laudato Si ukurasa wa 6 chapter 6, wapendwa, hapo ndipo penye suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi, ya vita ambavyo vinatafutwa. Hivyo ulimwengu unahitaji New World Order. Usalama wangu na wako mpendwa tu ni kuwa katika msalaba wa Mwokozi, hicho peke yake. Ellen White, Testimony volume ya 7 ukurasa wa 141, nabii anasema hivi: dunia hii karibu sana imefika mahali ambapo Mungu atamruhusu yule mharibu wa mwangamizaji kufanya mapenzi yake juu yake. Muda umefika, atamruhusu shetani, ataruhusu upapa ufanye mambo yake. Kule kuziweka sheria za wanadamu mahali pa sheria ya Mungu, ile kuweka sabato ya bandia, sabato ya Jumapili kwenye sabato ya Mungu, kule kuitukuza Jumapili kwa amri za kibinadamu tu badala ya sabato ile ya Biblia, sema ndiyo tendo la mwisho katika mfululizo wa matukio hayo. Hili ndilo tendo la mwisho. Kwa hiyo tendo la mwisho wapendwa, ambalo litamchukiza Mungu ni nini? Ni New World Order, mpango mpya dini ulimwenguni, mpango mmoja wa dini ulimwenguni. Huu ndiye utakaomchukiza Mwokozi na yataiangamiza dunia kwa mapigo 7 la mwisho. Tendo hilo sema la kubadilisha siku ya ibada, nasema hivyo, litakapoenea ulimwenguni kote, litakapokuwa universal, itakapokuwa New World Order kwa ulimwengu wote, wanasema kwamba hapo ndipo Mungu atakapojidhihirisha mwenyewe, atasimama katika utukufu wake wa kifalme kuitetemesha sana nchi. Ataitetemesha vipi? Ataanza na mapigo 7 ya mwisho. Hapo Mungu atasimama adhihirisha kwamba yeye ni mtawala wa mbingu na dunia. Watakaookoka peke yake ni wale watunzaji wa Sabato, ni wale ambao mpendwa wamezishika amri 10 za Mungu na wamekataa umoja wa dini ulimwenguni, wamekataa New World Order. Je, uko tayari kwa ajili ya New World Order? Nabii anasema kwamba atatoka mahali pake kuja kuadhibu wakazi wa dunia hii kwa ajili ya maovu yao, na nchi itafunua damu yake, wala haitafunika tena hao waliouawa. Testimony volume ya 7 ukurasa wa 141. Atasimama tena aweze kuitikisa hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu wapendwa, pambano halikuanzia hapa duniani, lilianzia mbinguni, lakini hitimisho lake litakuwa hapa duniani. Kule mbinguni shetani na malaika zake walishindwa, hivyo hasira yote ya kushindwa ilihamia bustanini Eden, na baada ya wazazi wetu kutolewa Eden, pambano hilo lilihamia kwa wakazi wote wa dunia. Hivyo tuko chini ya pambano. Usalama wangu na wako ni kwa chini ya msalaba wa Calvary, kwa chini ya kiongozi mmoja Yesu Kristo. Ufunuo 12 mstari wa 7, 9 na 11, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyao ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja nao. Kumbe vita, wapendwa, havikuanzia hapa duniani, vilianzia mbinguni baada ya shetani kuanzisha uasi. Kwa hiyo huu uasi, wapendwa, haujakoma, na wote ambao wanaungana na shetani, wapendwa, watashindwa kama yeye alivyoshindwa kule mbinguni. Movement hii ya New World Order, wapendwa, inakwenda kuishia kwenye kushindwa, na ushindi wangu na wako mpendwa ni kitu kimoja tu, tutashinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ufunuo 12:11 nasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Washindi wapendwa peke yao ni wale ambao watakubali tu kushinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda, amri kumi za Mungu, roho ya unabii pamoja na Biblia. Hawa wapendwa ndio watakaoweza kushinda hila za mwovu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Babeli mkuu siku sio nyingi anakwenda kuanguka. Babeli mkuu, mama makahaba, Pope pamoja na washirika wake, New World Order, wanakwenda kuanguka wala hawatasimama tena. Ufunuo 18:21 mpaka 22. Tangazo la anguko la Babeli ni halisi wapendwa. Ufunuo 18:21 na 22. Babeli dhahiri inakwenda kuanguka. Twende pamoja wapendwa, tuone 21 na 22, maandiko yanasema hivi: na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupa Babeli ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Washirika wote wa New World Order chini ya Papa wapendwa, wanakwenda kuanguka na wala hawatasimama tena. Movement hii wapendwa, mwisho wake ni kwenye maangamizi. Mpendwa, usalama wako na wangu ni kujifunza chini ya damu ya Mikael. 22 nasema kwamba wala sauti ya wapiga vinanda, sauti ya ibada feki haitaonekana tena, na wapiga zomari na wapiga filimbi na wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Ndani ya nini? Ndani ya Babeli, ibada ya uongo ambayo inawasubaisha watu wa Mungu, vile vinanda vizuri, mpendwa, nasema havitaonekana tena Babeli. Kwa nini? Babeli utaangamizwa kabisa. Salama wako na wangu mpendwa ni kwa chini ya msalaba wa Kalvari. Tutashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu Babeli ni mama makahaba, mama wa makanisa, ndio mama wa ulimwengu, ndio anayetawala ulimwengu. Serikali zote za dunia lazima zipokee mashauri, lazima zipokee ushauri kwa Babeli mkuu, mama makahaba. Ndiyo maana Kristo yupo kinyume na Babeli mkuu, sababu anaongoza watu katika uharibifu. Ufunuo 17 mstari wa 4 mpaka 6, maandiko yanasema hivi: na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu na uasherati wake. Huyu kanisa gani ambalo viongozi wake huvaa mavazi ya rangi ya zambarau na mekundu? Wapendwa, tafakari ujue hiyo ndio Babeli mkuu, mama kahaba. Pia kuna kikombe cha dhahabu mkononi mwake, nasema kwamba na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, mystery, jina la siri ambalo wenye hekima tu ndio naweza kufahamu. Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kumbe Babeli ni mama, ana makanisa, ana watoto wake ambao ni jumuiya ya makanisa yote ya Jumapili ambayo hayashiki Sabato. Hao ni watoto wa mama huu Roman Catholic. Nasema kwamba Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Nasema nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Alikuwa amelewa kwa damu ya mashahidi kutoka mwaka wa 538 AD mpaka mwaka 1798. Takriban Wakristo milioni 50 wafia dini, kina John Wycliffe na wengine wengi akina Hus walikumbwa na haya mamlaka, watu waliuawa.
Babeli iliwaangamiza, iliwaua, na hata mwishoni baada ya New World Order, wapendwa, wote ambao watakataa kwenda, watakwenda kinyume na New World Order, watakumbwa na hii shida. Salama wako na wangu ni kwa chini ya msalaba wa Kalvari peke yake. Mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: na yule mwanamke niliyemwona ni mji ule mkubwa, ni mji mkubwa Vatican, Italy. Anasema kwamba wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi, na hakuna kiongozi ambaye hawezi kwenda Vatican. Sababu kwa nini? Kwa sababu pale ndipo penye makao makuu ya dunia, pale ndipo ambapo order zote zinatokea. New World Order inaanzia pale Vatican. Hivyo wapendwa, usalama wangu na wako, shetani anapokwenda kuanguka, wapendwa, ni kuwa chini ya usalama wa Kristo, kubaki kwenye oda ya zamani. Oda ya zamani wapendwa, sheria za Mungu, amri kumi za Mungu, ikiwepo na Sabato. Oda ya zamani mpendwa, ndoa ya mtu mmoja. Oda ya zamani mpendwa, uaminifu. Hiyo ndio oda ya zamani kuliko hii New World Order ambayo inashabikiwa na ulimwengu huu ulioanguka. Ufunuo 16, shetani sasa anawaandaa wanadamu, anaandaa ulimwengu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya vita ya mwisho, vita ya Armageddon. Anawaandaa watu kwa ajili ya New World Order. Usalama wako na wangu ni kuwa chini ya msalaba wa Kalvari. 14, 16, 14 mpaka 16, 6 inasema kwamba hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea ufalme wa ulimwengu huu kwa kusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kumbe wapendwa, kinachowakusanya watu ni nini? Hizi roho tatu: roho ya joka ambaye ni shetani, roho ya nabii wa uongo ambao ni Uprotestant ulioanguka, na roho ya mnyama ambao ni roho ya upapa. Wapendwa, hivi ndivyo vinawaandaa wakuu wa dunia kwa ajili ya vita ya siku ile kuu. 16 nasema kwamba tazama naja kama mwivi, anasema hivyo, heri akeshaye. Kwa hiyo watakaokesha peke yao ndio watakaookoka. Na kuyatunza mavazi yake, asichafue mavazi yake. Wapendwa, tabia isichafuliwe. Anasema heri akeshaye, tabia yake isichafuliwe. Wote wanaokesha na kuacha dhambi, mavazi yao isichafuliwe, wakivishwa haki ya Kristo. Righteousness by faith, haki kwa imani, haki pekee inayopatikana kwa Kristo. Asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Sema wakakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedon, mlima wa Megiddo. Nafahamu historia yake. Hapo ndipo ambapo wapendwa wanakwenda kukusanywa kwa ajili ya vita ya mwisho katika wakati wa kufunga historia ya ulimwengu. Hivyo vuguvugu hili la vita, New World Order, vita vya tatu vya dunia visikana vya nyuklia, mpendwa, ni Armageddon. It is inakuja wapendwa. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu wajiandae kwa ajili ya vita hii ya mwisho ya Mungu Mwenyezi. Bible Commentary volume ya 7 ukurasa wa 903, nabii anasema kwamba ni kitambo kifupi tu cha wakati kilichobaki. Kitambo kifupi tu kimebakia kama mambo yalivyo, lakini wakati taifa tayari linaondoka kwenda kupigana taifa jingine na ufalme kupigana ufalme mwingine, bado mpaka sasa hakuna mapigo ya wote. Bado hata sasa pepo zile nne zimezuiwa mpaka hapo watumishi wa Mungu watakapotiwa muhuri juu ya vipaji vya nyuso zao. Hapo ndipo mamlaka za dunia zitakapokusanya majeshi yao kwa vita kuu ya mwisho. Hivyo wapendwa, kinachosubiriwa sasa hivi ni kwamba ni kutiwa muhuri wa Mungu. Tabia ya watu wa Mungu ikae kwao. Tabia ya watu wa Mungu ireflect kila ambacho wanakiamini. Maana yake ni kwamba washike sheria za Mungu. Ndicho ambacho wapendwa kinazuiwa tu. Kwa nini pepo zinazuiwa? Kwa nini Mungu anazuia hizi vita zisielapti, zisiangamize wanadamu? Kwa sababu bado Mungu anamalizia kazi. Na kama wapendwa, hatutajali huu wakati wa amani ambapo tunashuhudia roho ya vita kwa mataifa, hatutautumia vizuri huu wakati kwa kufanya maandalizi mazuri kabisa, kwa kufanya maandalizi ya country living mapema. Wapendwa, wakati utapofika hatutoweza kujiandaa. Time is almost finished. Lazima watu wa Mungu wawe na system zao wenyewe mapema kabla Hayajaharibika, la sivyo Babel, system ya New World Order inakwenda kufagilia mbali. Sababu system hii ya New World Order, wapendwa, haitomwacha mtu salama. Hautakuwa na order yako ila ni New World Order. Nasema kwa sababu Mungu tu anataka watu wake watie muhuri na wapeleke ujumbe kabla hawajachelewa. Education ukurasa wa 179. Ellen anasema kwamba malaika hivi sasa wanazuia pepo zile za vita ili zisipate kuvuma mpaka hapo ulimwengu utakapokuwa umeonywa juu ya maangamizi yake yanayokuja. Hivyo ulimwengu mpaka uonywe. Hivyo wainjilisti, watu wa Mungu wa Adventista, huu ndio wakati wa kuonya ulimwengu, lakini wakati huo tunajiandaa pia nasi kwa ajili ya kinachoujia ulimwengu. Huwezi kuonya wenzako kama wewe hujajiandaa. Lazima tujiandae ndipo tuweze kuonya. Kama hatujiandai hatuwezi kuonya. Hivyo tutakumbwa pia na sisi na maangamizo ya mwisho katika shida hii ya New World Order. Sema, walakini tufani inajikusanya tayari kupasuka juu ya nchi, na Mungu atakapowaamuru malaika zake kuziachilia pepo nne, patakuwa na mandhari za vita ambazo hakuna mwandishi yeyote ambaye awezaye kutupatia picha yake. Pendwa, kinachokuja CNN hautaweza kutoa ripoti yake, BBC hawataweza kutoa ripoti yake, ABC hawataweza kutoa, New York Times hawataweza kutoa ripoti kwa kile kinachojia ulimwengu huu. Terrible situation is coming. Bad situation is coming. Usalama wangu na wako mpendwa ni kuwa tayari. Testimony volume 5 ukurasa wa 717 paragrafu ya pili, nabii anasema hivi: malaika wanne wamesimama katika pembe nne za dunia. Nabii aliona wakishikilia pepo nne za dunia, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Malaika mwingine akapanda kutoka mashariki akiwapazia sauti akisema, msizuru nchi. Mashariki ndipo ambapo Kristo atatokea. Kwa hiyo anatokea kwenye oda ya Mungu ya kwamba endeleeni kuzuia pepo. Kwa nini anasema kwamba wakapazia sauti akisema msizuru nchi wala bahari, bahari ni hao mataifa ndio, wala mti, mti ni watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anazuia hata hawa ambao wanaleta movement ya New World Order. Mungu anasema kwamba subiri, pengine wanaweza kutubu. Lakini pia anasema hata kwa miti, miti ni watu wa Mungu, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao. Wanaotiwa muhuri ni wapi? Waliokubali kushika sabato ya Mungu, waliokubali kushika amri za Mungu, waliokubali kushika ukweli wote, Biblia pamoja na roho ya unabii, na wakakubali kabisa kwa matakwa yao wenyewe kumfuata mwana-kondoo kila endako. Hao ndio watakaopokea muhuri wa Mungu. Hili inaonyesha kazi tunayopaswa kufanya sasa. Jukumu kubwa na pana linakabidhiwa kwa wanaume na wanawake wa maombi katika nchi nzima kuomba kwamba Mungu afagilie mbali wingu la uovu na wapatie miaka michache zaidi ya neema ya kufanya kazi kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tumuombe Mungu atupatie miaka michache ya rehema. 2025 itakuwa ni mwaka mgumu, sababu wapendwa, movement hizi ndizo zinapangwa kuanza towards Sunday law. Kwa hiyo wapendwa, kinachotafutwa ni New World Order, sheria ya Jumapili kwa ulimwengu mzima. Tumlilie Mungu ili malaika washike pepo nne hadi wamishonari wapelekwe sehemu zote za ulimwengu na kutangaza onyo dhidi ya kutokutii sheria za Jehova. Hivyo wapendwa, kinachosubiriwa ni hicho tu, wamishonari wasambazwe ulimwenguni kote na kutoa onyo la mwisho kwa ajili ya kutomsujudia mnyama na sanamu yake. Bible Commentary volume ya 7 ukurasa wa 982 sema malaika wale waovu wanaziunganisha nguvu zao pamoja na zile za wanadamu waovu. Kinachofanyika ndicho hicho, malaika waovu kwa kuunganisha wanadamu waovu, movement ya New World Order. Na kwa vile daima wamekuwa katika mapambano na wamejipatia udhaifu katika kutumia njia bora za kudanganya na kupigana vita, tena wamekuwa wakijiimarisha kwa karne nyingi, hawatakubali kushindwa katika pambano hilo kuu la mwisho bila ya wao kufanya jaribio la mwisho kabisa. Hawatakubali. Shetani hatokubali kushindwa kirahisi, Na ndio maana natamani aweke New World Order before 2031 ili kusudi, wapendwa, ajaribu kupambana na Yehova, lakini Yehova ni mtawala wa ulimwengu huu, hatuweza kumshinda. Ulimwengu wote utakuwa upande mmoja au upande mwingine wa hoja hiyo. Vita ile ya Armageddon itapiganwa, na siku ile isimkute mtu yeyote miongoni mwetu aliyelala usingizi. Wanawali 10, wapendwa, ole wako utakayekutwa upo upande wa wanawali watano wapumbavu. Hii siku, wapendwa, isimkute mtu yeyote ambaye amelala usingizi wa kiroho. Lisikute kanisa limelala usingizi wa kiroho, wapendwa. Huu ndio wakati wa kuamka na kufanya matengenezo. New World Order ipo hapa. Sema, uweza wa Roho Mtakatifu sharti uwe juu yetu, wapendwa. Na kapteni wa jeshi la Bwana atasimama mbele ya malaika zake wale wa mbinguni na kuliongoza pambano hilo. Kumbe tukiongoza pambano hilo, wapendwa, ni nani? Yesu Kristo mwenyewe. Hivyo tunahitaji, wapendwa, kujiandaa kwa ajili ya taabu ijayo. Volume 7 Bible Commentary ukurasa wa 983. Roho wa Mungu anaondolewa taratibu kutoka duniani. Kwa nini? Kwa sababu movements za muunganiko katika ulimwengu huu zinaendelea. Roho wa Mungu anaondolewa taratibu kwa wanadamu. Shetani naye anakusanya majeshi yake ya uovu, akiwaendea wafalme wa dunia. Ulimwengu unakusanya pamoja, unafungwa matita matita kwa ajili ya Armageddon na kuwakusanya chini ya bendera yake ili kuwapa mafunzo kwa ajili ya vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tunachokiona kiendelea leo, maandalizi ya vita vya tatu vya dunia ambavyo tunasemekana kwamba ni vya nyuklia, wapendwa, ni kwamba shetani anawatrain, anaitrain Russia, anatrain Ukraine, anaitrain Marekani, anaitrain Korea, anaitrain India, anatrain dunia kwa ajili ya nini? Pambano kuu la mwisho ambalo ni lipi? Litawakumba watu wa Mungu. Hivyo pambano la mwisho, wapendwa, ni kati ya upande wa shetani na watu wa Mungu. Japo watu wa Mungu watakuwa wachache sana wakati huo, bado watashinda. Kwa sababu gani? Sababu walio naye upande wao ni mshindi, naye ni Mikaeli mwana wa Mungu, Yesu Kristo, ambaye yeye ndio mwenye nguvu. Yeye hajawahi kushindwa na hatoshindwa. Usalama wako na wangu ni kuwa chini ya Mikaeli, mshindi aliyeshinda, ambaye hajawahi kushindwa. Mungu wetu wapendwa, tubariki sana katika maandalizi ya pambano kuu la mwisho linalokuja. Movement hii, wapendwa, inatupeleka kwenye vita vya Armageddon. Usalama wangu na wako ni kujidhatiti na kuwa tayari kwa ajili ya pambano kuu lijalo, lakini Mungu wa mbinguni anatamani katika wakati wa usalama tuweze kujiandaa. Asante, Mungu akubariki sana. Tumalizie na ombi katika saa hizi ili kusudi, wapendwa, tuweze kujiandaa kwa ajili ya wakati ujao. Karibu sana kwa ajili ya ombi la mwisho. Baba yetu mwema, tunakushukuru mno kwa upendo wako mkuu. Imani ya kwamba wewe ni mwema na ni mwaminifu sana, na umekuwa na sisi toka tumeanza somo hili mpaka mwisho. Salama wangu na mpendwa msikilizaji ni kuwa chini upande wako. New World Order iko mbele yetu, mpango mpya dunia uko mbele yetu, movement ya vita vya Armageddon iko mbele yetu. Tunatamani tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Tusaidie Baba mbinguni, tuna imani ya kwamba hautotuacha. Neema yako iambatane nasi sasa na hata milele, kwa Kristo Yesu, amen. Mungu atubariki sana wapendwa, tusiache kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Kristo. Maranatha, Yesu yuaja tena mara ya pili. Kumbuka mapambano bado yanaendelea.
Mwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku.
Mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na